Msingi ambamo sakramenti ya ndoa itatekelezwa kati ya Octavian Ladislaus Damasi Baraguya ambaye anakusudia kufunga ndoa na Blandina Zakeo Pipi. Ni dhahiri kwamba siku ya leo ina uzito wa pekee kwao, kwa hiyo tuwasindikize kwa moyo wetu wa urafiki na kwa sala zetu za kindugu. Tutasikiliza neno la Mwenyezi Mungu, lakini katika azimisho la Ekaristi Takatifu pia tunamuomba Mungu Baba kwa unyenyekevu kwa njia ya Kristo Bwana wetu, kusudi hao wanaofunga ndoa awaunganishe katika agano la kudumu la upendo, ndoa takatifu, awabariki kwa baraka zake za daima. Octavian na Blandina, kanisa inashiriki furaha yenu, inapokea kwa moyo mkunjufu nyinyi pamoja na wazazi, ndugu na jamaa zenu na rafiki zenu katika siku hii ambayo mbele ya Mungu Baba yetu mnaamua kuunda umoja wa daima kati yenu. Tunamwomba Mungu Baba apende kuwazidishia wingi wa baraka, fanaka na neema tele katika maisha yenu yote.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake wa Mungu alimuumba. Alimuumba mwanaume na mwanamke. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na mkiitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Hilo ndilo neno la Bwana.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Octavian, unampokea Blandina awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Blandina, unampokea Octavian awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Mwenzangu, pokea pete.
Mwenzangu, pokea pete
Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sasa na wewe mvishe
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tupige magoti sasa tuwaombee hao waliofunga ndoa mbele ya Mungu wetu.
Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako, e Bwana. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake, e Bwana. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu, e Bwana. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo. Wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema, e Bwana. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa, e Bwana. E Mungu, wasaidie hao watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tunamshangilia Mwenyezi Mungu aliyewaunganisha katika agano la upendo na kwa